Nakumbuka nilivyokaribishwa hapa, kuna mtu ananiambia kuna wakati mgonjwa anaweza akakupiga kibao, lakini sijakutana nayo hiyo bado kwa kweli.
Kumekuwa na mtazamo tofauti ukisikia Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe kuwa inahudumia wagonjwa wa akili na watumishi wa hospitali hiyo lazima wawe na akili kama ya wagonjwa wanaowahudumia. AyoTV tumempata Daktari Ninaeli Urio, mrembo mwenye umri wa miaka 27. Yeye ni mkuu wa kitengo cha ubora na ukaguzi katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Katika mazungumzo yetu ametueleza mazingira ya kazi anapokuwa na wahudumia wagonjwa wa afya ya akili na mtazamo wa jamii juu yake, ikiwemo mapokeo ya familia yake baada ya kusikia amepata ajira katika hospitali hiyo.
Nilifurahi kwa sababu ni kikubwa ilikuwa nilikuwa natamani kupata kazi serikalini. Kwamba nimemaliza na sasa hivi kazi kidogo zimekuwa ngumu.
Hapa tupo katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, ambapo tumekuja kuzungumza na Dr. Ninaeli Urio, daktari ambaye ana umri wa miaka 27, aliyejikita na kubobea katika kutoa huduma ya wagonjwa wa afya ya akili katika hospitali hii. Mengi zaidi ni kwa nini ameamua kuchagua kuhudumia wagonjwa aina hiyo. Ungana nami katika taarifa hii. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Majina naitwa Dr. Ninaeli Terevali Urio. Ni daktari kutoka Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe na ni mkuu wa kitengo cha ubora na ukaguzi wa huduma.
Kwa nini Dr. Nina sio hospitali nyingine mpaka Mirembe?
Okay. Mimi nimemaliza chuo mwaka 2020 kutoka chuo cha Dodoma, University of Dodoma. Nilivyomaliza University of Dodoma nikafanya mafunzo ya awali tunaita internship kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma hapo General. Baada ya hapo ajira zilitangazwa na serikali. Ajira zilivyotangazwa nikafanya kutuma maombi. Nilivyotuma maombi Mungu akawa mwema, ambapo ajira zilitangazwa mwaka huu mwanzoni. Yeah, mwaka huu mwanzoni ndio ajira zilitangazwa. Zilivyotangazwa nikafanya kutuma maombi ambako nimemaliza mafunzo haya ya awali 2021 Novemba. Kwa hiyo 2022 mwanzoni zikatoka nafasi. Nilivyotuma maombi, Mungu mwema, nikafanikiwa kupata through Wizara ya Afya, kupitia Wizara ya Afya, nikapata Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Kwa hiyo nikakuta tayari niko hapa. Yeah, so kwamba tulipata room ya kuchagua unaenda wapi, mimi nataka hapa. No, it was a coincidence, naweza nikasema kwamba nilijikuta mimi nimedondokea hapa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe.
Unafikiri ni kwa nini posti yako ilikuja Mirembe na ile umefanya internship Mirembe?
Mirembe. Yeah, nimefanya general, lakini tunavyofanya hiyo hospitali ya taifa ya mimi hospitali ya rufaa ya Dodoma, lakini kuna mwezi mmoja huwaga tunapitaga Mirembe kufanya mafunzo ya mwezi mmoja hapa. Siwezi nikasema kwamba kuna any association kwa sababu wale sijui kama wanatumia hiyo kama criteria na sidhani, yani nahisi naweza nikasema ilikuwa ni coincidence. Sidhani kama wanaainisha kwamba huyu alifanya mafunzo Mirembe na tutampeleka Mirembe, kwa sababu wenzangu wote ambao tulibahatika kuja hapa hamna hata mmoja ambaye alishawahi kufanya mafunzo yake ya awali hapa. Ni mimi peke yangu. Kwa hiyo hamna association ya kwamba ulifanya mafunzo ya awali hapa kwa hiyo utapangiwa hapa, hapana. Yani inatokea tu ni coincidence.
Okay.
Yes.
Umekuja Mirembe umepata kitengo, ni mkuu wa idara. Kwa nini imekuwa hivyo na kuna madaktari wapo hapo na muda mrefu, kwa nini ni wewe?
Kwanza kabisa mimi ningependa kutanguliza shukrani kwa Mungu kwa sababu I always say ni Mungu. Yani kama Mungu ameshakuandikia itatokea. Lakini pia nilivyofika mimi ni mtu ambaye napenda kujikita kwenye sipendi nafika sehemu ni mgeni sawa, sipendi ku lay back, yani kubaki nyuma, sasa nini kinaendelea, hasa nini kinafanyika, hasa ngoja tu nibaki niangalie mwenendo unavyoenda. Hapana, mimi nilivyofika Mirembe of course kwa sababu nimeshafanya mafunzo ya awali, lakini ukiwa kama mwanafunzi intern doctor sio ni tofauti na ukiwa daktari, kwa sababu ukiwa daktari kila kitu kinakuangalia wewe. Kwa hiyo nilivyofika, of course mazingira kidogo yalikuwa a bit challenging, sijui nianzie wapi, Nilikuwa na familiarity, lakini no, of which ndo hicho pia kilinisaidia. Lakini pia nilipata kwamba okay, sasa kweli niko Mirembe na ndo daktari wa Mirembe, nafanyaje? Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vimeshaanza Mirembe, kulikuwa kuna research zinaendelea, kulikuwa kuna outreach za kuweza kufikisha afya ya akili kwa jamii. Kwa mimi nilivyofika nilitamani kitu cha kunikeep busy, kwamba nisiwe tu naingia wodini, ninaona wagonjwa, basi narudi nyumbani kulala. Hapana. Kwa sababu daktari naweza nikaingia, nikasaini na asubuhi, nikaona wagonjwa wangu, nikamaliza, nikasubiri saa 9:30, nikarudi nyumbani kulala. Kwa sababu si ndo ratiba, yani nifike nione wagonjwa nirudi nikapumzike. Lakini mimi nilivyofika nikatafuta apart from kuona wagonjwa, what is there extra ambacho naweza nikafanya Mirembe. Nikakuta kuna hayo masuala ya outreach, kuna masuala ya research, kuna masuala ya, yani zilikuwa tofauti tofauti. Kwa mimi nikaanza kujiengage. Nikaanza kujiingiza kwenye kamati mbalimbali ambazo zinafanya masuala ya outreach, nikaanza kufanya kusaidia kwenye kazi mbalimbali nje ya kazi za udaktari ambazo nimetumwa, labda niliambiwa, kwa sababu majukumu ilikuwa ni kufanya kazi za kidaktari zaidi. Kwa hiyo nahisi ile kujiengage na bado nilikuwa mgeni, ikawagusa wafanyakazi wa utawala yani nikiongelea mkurugenzi wangu, makatibu wa hospitali, wakaniona kwa jicho la kitofauti kwamba okay, huyu ni mgeni lakini tumeona ameshafanya vitu 1 2 3. Kaja, kashajichanganya na watu, kaweza kufanya vitu fulani na tumeviona. Ndo ghafla nikaambiwa, siku moja nimekaa nikaambiwa unahitajika ofisini kwa mkurugenzi. Nilikuwa hata sijawahi kukaa naye hivi kupiga naye story kawaida, ni kwamba ile kuna vitu vya kufanya mimi nafanya. Nilikuwa nafanya tu kwa sio ile kwa ukaribu sana mkurugenzi. Sasa kumbe na yeye wanaona, wanasema ukiwa mahali ukawa unafanya kazi utaonekana, so lazima yani yeah. Kwa hiyo basi nikaitwa ofisini kwa mkurugenzi, ndo akaniambia kwamba kuna position tunatamani uichukue. Tu kuna watu wamekuona, wakaja wakaniambia, na mimi nikatumia muda wangu kuangalia, tukaona hichi kitengo kitakufaa. Ni kitengo ambacho tunatamani kisimame, kiendelee, kwa sababu kidogo kulikuwa kuna changamoto. Kwa hiyo tunatamani, tunataka kukupa hichi kitengo tuweze kuona utafanya nini. Tunaamini unaweza. Of course ni kitu kigeni ukizingatia nimetoka shule, bado sina familiarity na kazini. Yani kazini, kazi zinaendaje? Kwa sababu ukiwa mwanafunzi na ukisha, kama nilivyosema mwanzo, ni tofauti. Kwa hiyo mara ya kwanza of course nilikipokea nikashukuru kwa sababu wamechagua kuniamini na ni position kubwa. Na mi bado mdogo, nikasema okay. Yeah, nikakipokea. Lakini mara ya kwanza kabisa nilipokipokea kilinipa ugumu. Sababu sijui naanzia wapi, sijui vinatendekaje, sijui vinaanzia wapi, sijui zinafanya nini. Mimi ni mtu ambaye ni rahisi sana kujichanganya na watu. Yeah, ninaweza nikaingia mahali, hunifahamu, sikufahamu, lakini nikakuongelesha, kuna kitu naamini naweza nikapata kutoka kwa mtu ambaye amenizidi umri. Kwa hiyo nikapita sehemu tofauti tofauti kwa wenzangu ambao wameshaizoea Mirembe, nikatoka hata nje ya Mirembe kwenda hospitali ya rufaa ya Dodoma, Benjamini, kujaribu kupata knowledge. Hata wizarani nikawaface, nikawaambia mimi sijui pa kuanzia kwenye hichi kitengo. Kwa hiyo through that nikapata some knowledge, nikaweza na mimi kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo nilijichanganya na watu, nikaomba msaada kwamba okay, kweli nimepewa hiki lakini ninahitaji mwanga. Unajua ukitaka kufanya kazi vizuri haitaki kuwa wewe peke yako. Lazima ushirikiane na watu. Kwa hiyo ndo hapo baada ya kukaa na watu tofauti tofauti wakanielekeza nini ambacho napaswa kufanya, kwa sababu kwa kweli ilihitaji nguvu ya ziada kwenye kukiinua hicho kitengo cha quality. Yeah. Kwa hiyo through msaada wa watu waliokuwa wamenizunguka nikaweza kwenye hiyo part ya quality. Yes.
Mwanzo kabisa unatuma maombi na baadaye majibu yanatoka kwamba umechaguliwa kwenda Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Mapokeo yako yalikuwaje, na pengine kwa upande wa familia wao walipokeaje?
Of course kwa mimi kwanza nilifurahi kwa sababu ni kikubwa ilikuwa nilikuwa natamani kupata kazi serikalini. Kwamba nimemaliza na sasa hivi kazi kidogo zimekuwa ngumu. Kwa nilivyopata nilichukulia positive na nilishukuru kweli kwamba nimeweza kupata kazi serikalini. Familia yangu pia ilishukuru kwamba imeweza kupata kazi serikalini. Lakini kuna yale maneno yanakuja kutoka kwenye familia, marafiki, jamii inayokuzunguka. Ila Mirembe, Sasa unaenda Mirembe inakuwaje? Yani sawa, ndio tunashukuru umepata kazini, lakini Mirembe sasa si ndio utaenda kukaa na wale? Sipendi kutumia ile neno kwa sababu sisi hatupendi kulitumia. Na hisi imeeleweka kwamba wanatumia lile neno ambalo yani wagonjwa wa afya ya akili. Na unakuta wengine ni wenzako, ni madaktari wenzako ambao ulisoma nao ukamaliza nao, wanakutania, usije ukaenda kule na wewe ukabadilika ukawa kama wao. Yeah, that was part of yani nakwambia maki wengi naonaga madaktari mnaenda kule mnaanza kubadilika, mnakuwa hamueleweki, maamuzi yenu yanakuwa sio ya kueleweka, tunakuwa hatuwaelewi, mnakuwa mmeshapata psychiatric disorders kwa madaktari, yani tunakuwa tunataniana hivi, yani ugonjwa wa afya ya akili. Yeah, kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo and hiyo ndo challenge ambayo kweli nilikuwa nakutana nayo. Yaani ukimwambia umepata wapi? Umepata aje? Ndio. Hongera, umepata wapi Mirembe? Oh, hongera. Lakini angalia msije, manake Mirembe na kwenyewe, yani angalia usije ukabadilika na wewe ukawa kama wale mnaowahudumia. Kwa sababu of course asilimia kubwa ya wagonjwa ambao tunakaa nao ni hao. Yaani tunaona wagonjwa wa kawaida, lakini big percent ya wagonjwa ambao tuko nao ni hao. Kwa hiyo ndo wanaotuzunguka, ambao mimi nikifika asubuhi nikiingia wodini ndo naokaa nao, naongea nao. Kwa hiyo huwa wanaona kwamba hawa madaktari wengi waga wanabadilika, wanakuwa wana behave kama wagonjwa wao. Of which mimi baada ya kufika niliona kitofauti, sio kweli. Madaktari ambao labda kweli labda kuna daktari ambaye alikuja akapata hiyo changamoto, probably naye alikuwa na huo ugonjwa in one way or another, then akaumwa. Lakini kusema tu kukaa na wagonjwa kuongea nao na mimi niumwe, sio kweli. Kwa sababu mimi nakutana nao kila siku, naongea nao, nafika, kwa sababu wagonjwa wa afya ya akili ni tofauti na wagonjwa wa magonjwa mengine. Yule mgonjwa mwingine anayeumwa pressure sana sana ni vipimo, dawa, anaendeleaje, anaendelea vizuri, tunamruhusu anaenda nyumbani. Lakini wagonjwa wetu ni wagonjwa ambao wanahitaji kukaa naye. Mpaka mimi nimruhusu kwamba huyu anaendelea vizuri aende nyumbani, it involves sessions za mimi kukaa naye mara kwa mara na kuongea naye. Na mimi hainiletei madhara ya kusema mimi kwamba itaniletea effect. Hapana. Kwa sababu mimi ninavyoongea naye najua huyu ni mgonjwa na ninajua jinsi ya kwenda naye, kwamba natakiwa niongee naye vipi, niende naye vipi. Kwa hiyo sioni kwamba ina uwezo wa kuniaffect mimi in any other way. Kwa sababu mfano wewe utaamka, mimi ni kazi yangu, natakiwa nifanye hivi. Yani ni kazi unaenda kufanya. Umeona? Lakini kwangu mimi mpaka sasa sijaona any effect kwa kweli ya kusema kwamba eti daktari ana uwezo na yeye kubadilika kuwa na ugonjwa wa afya ya akili. Hapana, nakataa. Yeah.
Baada ya kuingia wodini kwa mara ya kwanza, unakutana na wagonjwa hao ambao wana tatizo la afya ya akili. Uliwahi kukutana na gumu lolote kwenye kuwahudumia?
So far kwa muda ambao nimefanya ni miezi 3 sasa, naweza nikasema kwanza tumeingia kwenye kazi. Sijakutana na changamoto kubwa sana ya kusema kwamba labda inaweza ikanipa mawazo mbadala kwamba hivi kwa nini niko Mirembe. Yani so far na kinachoniumiza labda ni mgonjwa. Unajua tumeshazoea wagonjwa wengine unamtibu, of course kuna ambao tunawapoteza, lakini kwenye when it comes to ugonjwa wa afya ya akili, anakuja mgonjwa anaumwa, lakini unaweza kutumia mwezi mzima na mtibu haponi. Hiyo ni challenge ambayo kama daktari nikirudi nyumbani nakuwa inanipa mawazo, nimejaribu dawa nyingi, kwa nini huyu mgonjwa hajapata nafuu? Umeona? Alafu challenge nyingine ambazo tunakutana nazo, ndugu huwa wanaamini katika ushirikina. Kwa sisi wa Kristo tunajua kwamba kuna pande mbili, kuna Mungu na kweli kuna shetani. Lakini when it comes to udaktari, mara nyingi huwaga hatuamini kwenye swala la ushirikina. Tunaamini huyu ni mgonjwa. Lakini ni mgonjwa sio kalogwa, umeona? Sasa huwa tunapata challenge sana kuweza kuwafanya ndugu waamini kwamba huyu mtu ni mgonjwa. Kwa unaweza ukakutana na ndugu anapambana na wewe like mimi nataka mgonjwa wangu nirudi naye nikampe matibabu ya kienyeji, na wengine hawaelewi. So waga tunawaandikisha kwa sababu wewe ukishamdai mgonjwa wako hatuwezi tukakukatalia, kwa sababu likitokea la kutokea sisi tutakuwa na kosa. Kwa tunawaandikisha wanaenda. Kwa challenge ninazoweza nikasema nikakutana nazo ni hizo, labda mgonjwa kutokupata nafuu kwa muda ambao natarajia apate, challenge hizo za ndugu kuamini kwamba mgonjwa haumwi ni ushirikina. Hizo so far ndo hizo, lakini kusema Watu wanaongelea labda kupigwa na mgonjwa. Najua labda unawaza mgonjwa akakurupuka kanipiga kibao, mimi sijakutana nacho. Na kwa sababu wagonjwa wetu wanapofika huwa tunawaweka katika makundi. Unamwangalia mgonjwa. Mara nyingi mgonjwa akiwa labda ni aggressive kwamba labda anafanya ukatili au ukorofi fulani, hatuwachanganyi wodini, tunaona vyumba vyao special huwa tunawafungia. Na mimi daktari namuona akiwa ndani ya chumba amefungiwa. Simuoni, siwezi nikakaa naye hivi. Yeah, kwa hiyo ni ngumu yeye mgonjwa kunidhuru. Mgonjwa ambaye nakaa naye hivi ni mgonjwa ambaye ameshatumia dawa na kashapata nafuu na tuna uwezo wa kuelewana. Lakini pia anything can happen kwa sababu mgonjwa anaweza aka erupt from nowhere. Mara nyingi huwa tunakuwa na filimbi, tunapiga, na mara nyingi mimi kama daktari peke yangu siruhusiwi kumuona mgonjwa nikiwa peke yangu. Kwa hiyo ninakuwaga na nesi, manesi ambao tuko wote pale. Kwa hiyo hata ikitokea mgonjwa anataka kufanya vurugu, kunakuwa kuna watu around. Kwa hiyo so far sijawahi kukutana na mgonjwa ambaye anataka kunifanyia vurugu, hapana. Yeah, yani mara nyingi nakuwa nawaona na tunapiga nao story tu, namsikiliza kwa sababu hii kuongea nimesema ni tiba kwa wagonjwa. Yani tiba zao mara nyingi ni kwa kuongea dawa, lakini pia na kwa kuongea na yule mgonjwa. Yeah.
Katika kipindi cha miezi mitatu ambacho umekuwa hapa katika hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe, kuna mengi ambayo tunajua unayafanya, lakini unakumbuka lipi mojawapo ambalo limewahi kukutokea zuri, baya, kutoka kwa mgonjwa ambaye ulikuwa unamtolea huduma?
Okay, ambacho naweza nikasema nakumbuka ni zuri kwa sababu kuna mgonjwa alikuja na mimi nilimpokea. Yule mgonjwa alikuwa very aggressive, yani haelewi, mkali, amefungwa kamba, yani alikuwa in a very bad condition. Yule mgonjwa tukamchukua, tukamlaza, tukaanza kumpa huduma from the beginning. Yule mgonjwa hapa ikafika wakati okay, akaanza kupata nafuu, mara akarudi tena. Kwa hiyo ikawa inatuchanganya akili, kwa nini, kwa nini, lakini tukaweza kumhudumia mpaka akapata nafuu. So alivyopata nafuu, mpaka akarudi kawaida. Sasa tukamuona anaweza kwa sababu tukishaanza kuona mgonjwa anapata nafuu huwa tunawapa kazi za kufanya humu ndani. Mfano anaweza akawa anaenda kuchukulia wenzake chakula, anaweza kuwasevia wenzake chakula, ana uwezo wa kusaidia wenzake kufua ambao hawajiwezi. Wanasaidia pia na kazi za huku kama tulivyotangaza leo kwamba kuna kazi unakuta labda una uwezo wa tunatengeneza sabuni, tunatengeneza nini, unakuta mgonjwa anajiengage. Kwa hiyo tukishamwona mgonjwa sasa ameweza kufanya vitu fulani, huwa tunawaruhusu. Kwa yule mgonjwa tukamruhusu, yani from alivyokuwa hajielewi, na tukapata challenge kubwa sana kwenye kumtibu kwa sababu mara dawa zinakataa, yani leo zinakubali, leo tumeamka anaendelea vizuri, kesho karudi tena kule alipokuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge, lakini akaweza kurudi vizuri. Na kilichonifurahisha zaidi ilikuwa ni siku ya birthday ya mtoto wake yule dada. Akaja na picha za mtoto wake akanitafuta wodini, Dr. Nina, asante nimepona, leo ni birthday ya mtoto wangu, nilikwambia nikipona nitakuja nikuonyeshe mtoto wangu. Kwa hiyo hicho kitu kilinigusa moyo kwamba wow, mgonjwa akaja alikuwa hivi, sasa hivi karudi, kaja ni nadhifu, anajielewa na kasharudi kwenye majukumu yake ya kawaida. Kitu kama hicho kama daktari, yani kinakupa furaha kusema ukweli. Yeah, kabisa.
Kitu ambacho natamani kukijua pia, yani una muda mfupi sana kazini na katika kuongea kwako unaonekana kama ni mzoefu. Una umri gani kwanza?
Nina miaka 27. Ndio.
Tangu kwa umri huo miaka 27, una familia na unagawaje majukumu yako?
Bado familia sina. Yeah, kwa sababu si unajua sisi tunasoma muda mrefu. Unasoma umalize, afu unakuwa unatamani, hey, nikishamaliza shule, nikishapata kazi sasa ndo niwaze sasa masuala ya kuolewa. Yeah, yani unakuta tunakuwaga sijui wengi ndo tunakuwa tuna hivyo vi-principle kwamba nikishapata kazi sasa ndo naanza kuangalia, okay, huyu anataka kunioa, okay, sasa ngoja niweke room ya kutaka kuolewa. Yeah, kwa hiyo kwenye familia hapana, bado. Kwa mara nyingi ni mimi na wazazi labda, okay. Mwenza yupo lakini si unajua ni ile ya yani haijai ile official kwamba huyu ni mume na familia, narudi kwa mume, narudi kwa watoto, ya yupo lakini kwa hiyo huwa kuna namna unaweza kugawanya majukumu yako. Asubuhi naamka mara nyingi niko mwenye hivyo, naishi kwangu.
Nitaamka, nitajiandaa, nitakuja kazini, na muda mwingi unakuta na spend sana kazini kwa sababu nakuta kama hivyo naposema nina majukumu mawili, kuona wagonjwa lakini pia kuratibu masuala ya huduma, yani ubora wa huduma na ukaguzi wa huduma. Kwa hiyo unakuta nikishamaliza kupita kuona wagonjwa wangu, ninakuja huku kuanza kuzungukia maeneo yetu ya huduma kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu mimi ndo kama nilivyosema ndo mkuu wa hicho kitengo. Kwa mara nyingi huwa ninapita katika vitengo tofauti tofauti tulivyonavyo hapa hospitali, yani sehemu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini siko peke yangu pia. Nachoshukuru nina timu nzuri sana. Hivi vitu hutaki kufanya mwenyewe. Nina timu ambayo hiyo timu inanipa ushirikiano na inanisaidia. Kwa hiyo hata katika kufanya hizo kazi inanisaidia, yani kwa sababu peke yangu nisingeweza, majukumu yanakuwa mengi. Mara mgonjwa fulani sasa hivi amebadilika, tunaomba uje wodini. At the same time nilikuwa labda napita nafanya ukaguzi sehemu fulani. Kwa wale wenzangu wanakuwa wananisaidia kunibeba na inafanya kazi pia kuwa rahisi sana kutokana na timu inayonizunguka. Kwenye when it comes to family, mi familia yangu iko Moshi. Kwa hiyo mara nyingi ni kuwasiliana kwenye simu, kipindi cha likizo ndo ninaenda kuwasalimia. Kwa hiyo kwa sasa siwezi nikasema labda nimezungukwa na vitu vingi sana vya kufanya. Hapana.
Ukitoka nje ya eneo la kazi na unakutana na watu wengine wanafahamu kabisa huyu dada anafanya kazi Mirembe, wana mtazamo gani wao?
Mara ya kwanza nilifajiriwa, utani ulikuwa mwingi sana. Bado uko sawa? Daktari wa Mirembe. Yaani ile daktari wa Mirembe uko sawa? Au ushaanza kufanana nao? Yaani utani ulikuwa mwingi sana. Lakini as time goes on wameshazoea. Yeah, wameshazoea na wanaichukulia in a positive way kwa kweli. Hata zile kejeli za daktari wa Mirembe uko sawa kweli au hujafanana zimeisha. Naona zimeisha. Yaani sasa hivi hiyo haipo tena yani. Yeah.
Mtazamo wa sisi ambao tunakuwa huku nje kwenye jamii, tunaamini kwamba mtu anapokuwa kwenye hospitali kama Mirembe lazima kidogo kuwe na changamoto ya afya ya akili. Tunaaminije sasa kwamba tangu umekuwa hapa miezi mitatu kwamba uko sawa? Kwa sababu mtazamo wa watu uko hivi, sisi tunaamini vipi?
Of course kukuaminisha wewe ni ngumu, lakini wale wanaonizunguka, marafiki zangu, mwenza wangu, wazazi, hao ndo wanaweza wakajudge. Kama nilisema mwanzoni kwamba mgonjwa wa afya ya akili hajitambui. Yaani wengi mimi siwezi nikajijua kwamba mbona kama nimeanza kuumwa. Yani wanaonizunguka ndo wanaojua. Kwa hiyo so far, kwa sababu sijapata comment kwamba kuna chochote cha ajabu kimebadilika, I can still say kwamba bado niko vizuri. Yeah.
Okay, unafanya kazi kwenye mazingira ambayo yana picha tofauti kwenye jamii. Hujawahi kupishana au kugombana na mwenza wako kutokana na kazi unayoifanya?
Hapana, mwenzangu naye ni daktari. Kwa hiyo yani imekuwa rahisi kwa sababu ni ujue ukiwa kwenye field hii ni rahisi kuelewa kwamba okay, yani ni unakuwa una knowledge kidogo. Ingekuwa ni mtu ambaye sio kwenye field hii, of course ingekuwa ni changamoto.
Upo katika hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe. Umejifunza nini ambacho ulikuwa hukielewi kabla ya kuwa hapa, ambacho jamii inakutana nacho na ni changamoto na kinasababisha kuwepo kwa ongezeko la wagonjwa wa afya akili?
Okay. Kwanza kabisa nilichojifunza ni kwamba ugonjwa wa afya ya akili ni kama ugonjwa mwingine wowote. Jamii inaichukulia, yani huwaga wanaonekana huyu ni huyu mtu fulani, huyu hata usimwalike sehemu fulani, anaumwa ugonjwa wa afya ya akili. Umeona eh? Huyu yani tunakuwa tunawa stigmatize, lakini sio sawa na sio haki, kwa sababu yule ni mgonjwa, ni kama mgonjwa tu wa pressure. Lakini changamoto ni kwamba unajua akili ndio kama mashine ya mwili eh? Lakini wale ni wagonjwa ambao wanaweza wakatibiwa na kurudi kwenye majukumu yao kawaida kama mgonjwa wa vitu vingine kabisa, na kurudi kwenye kazi zao vile vile wakizingatia tu masharti na utumiaji wa dawa. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba ile swala ya jinsi tulivyokuwa tukichukulia tofauti wagonjwa wanaoumwa ugonjwa wa afya ya akili, mimi kwangu imebadilika. Nilikuwa nawaza sasa unakaaje na mgonjwa na kuelewana naye, lakini sasa hivi nina uwezo wa kukaa naye, kumsikiliza, kwa sababu Hata kama anaongea vitu havieleweki, in one way or another somewhere waga wana point fulani hivi. Yeah. Kwa hiyo nikajifunza kwamba hawa ni watu ambao unaweza ukakaa nao, sio watu wa kuwatenga kwenye jamii. Yeah, ni watu ambao hata kwenye nani wana uwezo wa kufanya kazi, ni watu wakizingatia tu yale masharti wanayopewa. Lakini kikubwa pia ambacho naweza nikasema kwenye jamii ningeisi jamii waweze kuangalia ni kwamba wapunguze, yani hii kitu cha stigmatization, kutengwa kwa wagonjwa wa afya akili ipungue, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaumwa. Unaweza ukawa kama nilivyosema, mtu unaweza sio unajijua kwamba unaumwa, lakini kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana ugonjwa. Yaani unakuta unajiona timamu lakini una ugonjwa wa afya ya akili. Kwa hiyo tusiwatenge just because huyu alienda akalazwa hospitali ya Mirembe. Mtu anaweza akawa yupo nyumbani anafanya kazi lakini bado ni mgonjwa pia. Ningependa isambae zaidi kwenye jamii kwamba ni hali, ugonjwa wa afya ya akili sio kitu cha kumtenga mtu, ni ugonjwa wa kawaida, matibabu yapo, vinatibika, misaada ipo, tupo, tukiitwa tupo tayari. Kwa hiyo ningetamani hiyo notion ibadilike sana kwenye jamii.
Umewahi kutoka kazini usiku umelala ukaota tukio lolote la kazi hasa kwenye afya ya akili?
Yeah, unajua ndoto mara nyingi huwaga ni zinatokana na vitu ambacho umekiwaza sana siku hiyo ama umekifanya sana. Kwa hiyo yes, yeah, kuna wakati naota niko kazini, niko na wagonjwa, namhudumia mgonjwa, lakini sijai kuota ile mgonjwa kanibadilikia, no, sijai. Lakini unaweza ukaota kabisa kwamba huku unamhudumia mgonjwa. Yeah, hiyo ni ipo kwa sababu ni kazi ninayoifanya kila siku. Kwa hiyo ndoto huwaga ni mara nyingi unakuta labda ni kitu kimekusumbua sana kwenye mawazo yako ama ni kitu umekifanya, yani ni kimechukua muda wako sana siku hiyo. Kwa hiyo yes, yeah, nimeshawahi kuota. Ndio. Yeah.
Hujawahi kupigwa tukio?
Hapana. Bado nakumbuka nilivyokaribishwa hapa, kuna mtu aliniambia kuna wakati mgonjwa anaweza akakupiga kibao, lakini sijakutana nayo hiyo bado kwa kweli.
Okay. Na uliwahi kuuliza ukaambiwa kuna historia kama hiyo?
Yeah, bado bado. Yes, of course, ishai kutokea. Yeah, ishai kutokea. Nakumbuka kuna nesi mmoja hivi alinihadisia. Kipindi hicho ilikuwa ni bado. Kwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu wagonjwa wamewekewa, yani kuna namna wametenganishwa. Kipindi hicho ilikuwa ni zamani kidogo. Vyumba vyetu vya kulala wagonjwa kulikuwa hamna grill la kutenganisha wale wagonjwa na watu wa huduma. Kwa hiyo huwa mgonjwa alikuwa na uwezo wa kutoka huko anapotoka na kufuata kwenye chumba chako daktari au nesi. Kwa hiyo kipindi hicho nilihadisiwa kwamba alitoka tu huko akamfuata nesi akamtia kibao. Umeona? Lakini kwa sasa hivi ni ngumu swala kama hilo kutokea kwa sababu kuna namna tumetenganisha. Yani kwa especially kwenye wanawake wengi wanakuwaga sio aggressive. Wodi za wanaume ndio huwa wanatengwa, yani wodi zao zinakuwa ni hall lakini kuna magrill. Yani kwa hiyo mgonjwa hawezi kutoka mpaka nesi amfungulie. Yeah, kwa sasa hivi mazingira mimi nimekuta kwa kweli mazingira ya kazi ni mazuri kiasi kwenye kufanyia kazi. Yeah. Hawa wagonjwa alivyo unakuta tu labda umekaa naye hivi unamhudumia, anataka labda akushike mkono. Unaona tu labda anataka kukushika. Yaani hiyo hivyo vipo ni vitu tunakutana navyo. Unaona mgonjwa anasogeza mkono anataka kukushika. Yaani na kuna namna unamuona. Kwa hiyo sisi waga tunawadhibiti like we tulia au nakurudisha. Waga hawapendi kukaa ndani kufungiwa kule. Kwa hiyo ukishamtishia nakurudisha ndani sasa hivi, naenda kufungia kwenye kile chumba cha kufungia, anatulia. Lakini wapo na wanasema wengi waga wanakusifia tu, hey, daktari umependeza, daktari mzuri hivyo. Yeah, lakini kwa kuongea kwamba labda nakutaka daktari, wao waga wanaonyesha kwa vitendo. Atataka kukushika, yani utaona tu labda au unatembea unashangaa mgonjwa anakuja kupapasa mgongoni. Yani waga ndo hivyo, that's how they show. Kwa sababu unakuta wamefungiwa huku muda mwingi, hawakutani na wanawake. Yeah. Kwa hiyo ukishaona hivyo unashtuka tu. Unakuwa kidogo kwa sauti ya ukali na wao wanajua. Ukishamwambia we sijui nini nini, tunakufungia. Sana sana waga wanaogopa kufungiwa. Waga wakifikaga kuna vyumba wale wanaokuaga wakorofi tunawafungia kwenye vyumba fulani. Kwa hiyo ukishamtishia naenda kukufungia pale, anatulia. Kwa hivyo ndo labda naweza kusema nimekutana nacho. Yeah.
Usalama wako ukoje sasa ukiwa kwenye wodi kama ya wanaume alafu kukutana na tukio kama hilo, kulidhibiti ni ngumu?
Kama nilivyosema mara nyingi huwa hatuoni wagonjwa nikiwa mimi peke yangu daktari.
Inakuwa mimi na timu ya nesi wawili, yani siwezi nikawa peke yangu kwa sababu mimi ninavyopita round lazima niwe nina nesi, lazima awepo around. Kwa hiyo kwenye tukio kama hilo, na mara nyingi kwenye kudhibiti wagonjwa, kusema ukweli, manesi wako vizuri. Yani wao ndo wanakaa na wagonjwa zaidi kuliko hata madaktari. Kwa sababu mimi nakaa na wagonjwa pale ninavyopita round, ninavyomuona, ninavyoongea naye, lakini tukishaondoka saa hizi, mfano sasa hivi muda wa kuondoka ni saa 9:30, anabaki daktari wa zamu. Daktari wa zamu ataona mgonjwa yule ambaye anahitaji kuonwa, lakini wanaolala na wagonjwa maodini, wanaokesha na wagonjwa maodini ni manesi. Kusema ukweli, hiyo nawapa pongezi. Kwa hiyo ndo maana mara nyingi sisi madaktari tukiwa na wagonjwa lazima tuwe na manesi wetu. Kwa hiyo hata kikitokea kitu siko peke yangu, yani kuna nesi. Kwa hiyo haezi kutuzidi sisi wawili, hata kama ni mwanaume, yani ni tofauti na nikiwa peke yangu. Yeah, kwa hiyo sijapata challenge labda mgonjwa anataka kunifanyia kitu, hapana. Mpaka sasa sijakutana nayo hiyo. Na mgonjwa ambaye tunaona uashiria kwamba huyu mgonjwa ni mkali, anaweza akaleta shida. Kama nilivyosema siku hizi wanakuwa wamefungiwa mahali. Kwa hiyo hatolewi. Na kama tunaona ana uwezo hata wa kuwadhuru wagonjwa wenzake, tunamtoa kwa kuna chumba maalum cha kumfungia yeye peke yake.